Ni ukweli ulio wazi ambao unasema kila kitu kinawezekana endapo utafanya jitihada zaidi kwa kile kitu ambacho unahitaji kikamilike. Na hii tumemwona mwanadada Tanasha Donna ambaye kwa umri ni mdogo tu, ana miaka 25, ni mama wa mtoto mmoja, amezaa na Diamond Platnumz, mtoto wake anaitwa Naseeb Junior. Kuna vitu vingi sana ambavyo Tanasha Donna amevifanya na ni vitu vya kujivunia kabisa, na hiyo imemfanya Tanasha Donna aweze kupata watu wengi sana ambao wanamtazama kama kioo cha jamii. Tanasha Donna ni msanii, lakini pia sasa hivi amejiingiza katika uigizaji. Hivyo kuna vitu mbalimbali ambavyo kila kukicha Tanasha anavifanya na vinafurahisha watu mbalimbali. Sasa leo kuna jambo zuri kabisa kuhusiana na Tanasha Donna nimekuletea, limeweza kufurahisha kila mmoja. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD na hii hapa ni chaneli yako pendwa kabisa inakuletea habari mbalimbali. Mimi natumaini uko vizuri kabisa kiafya na shughuli zako zinaendelea vema. Hapo chini niombe uweze ukaandika sehemu ambayo unatokea ili niweze nikatambua rafiki yangu unatokea sehemu gani. Jana kupitia Instagram ya mwanadada Tanasha Donna kuna picha mbalimbali ambazo aliweza kuziposti, picha nzuri kabisa ambazo zinamuonesha namna ambavyo Tanasha amebadilika. Hizi picha zimeleta gumzo kubwa sana kupitia Instagram na kila mmoja anazidi kumpongeza Tanasha kwa kile alichokifanya na hatua zote ambazo Tanasha Donna amezichukua. Mwanzoni kabisa Tanasha alipoanza mahusiano na Diamond Platnumz, kila mtu alikuwa anamuongelea vibaya kuhusiana na umbo lake, lakini hiyo haikumfanya Tanasha Donna aweze kupata shida sana, kwa sababu alishazoea maneno ya watu na akaamua kulifanyia kazi. Alikuwa anasikia, lakini sasa hivi ndio ameamua kulifanyia kazi vizuri kabisa. Kuna video mbili tatu ambazo zilisambaa sana wiki iliyopita zikimuonesha Tanasha Donna katika umbile tofauti kabisa. Kuna baadhi ya watu walisema kwamba huyu sio Tanasha Donna ambaye tunamfahamu. Tanasha Donna tunayemjua hana umbo la namna hii. Kuna watu walishazoea lile umbo la zamani la Tanasha Donna, hivyo basi kuanzia wiki iliyopita alivyotutizi na umbo lake jipya, watu walikuwa hawaamini kama kweli ni Tanasha Donna. Hizo video zilileta gumzo kubwa sana, zikamfikia Mange Kimambi na yeye pia akapata kuongea kwamba kuna vitu ambavyo Tanasha Donna amevifanya. Sasa jana ameonyesha picha yake nyingine ambayo kiukweli kabisa hizi picha ukiziona za Tanasha Donna zinafurahisha sana kwa namna ambavyo ameweza kuonekana katika ili umbo. Umbo la Tanasha Donna sasa hivi limebadilika kwa kiasi kikubwa sana, na kwa namna ambavyo Mange amesema inasemekana ni mazoezi tu ya hapa na pale ambayo Tanasha ameyafanya ili tu kuweza kubadilisha muonekano wake na muonekano wake uweze kuwa mzuri kabisa. Na kiukweli Mange amesema katika wanawake wa East Africa Maslay Queen, basi Tanasha Donna amefunika vilivyo. Mange amemfananisha Tanasha Donna na Huda, ni mwanadada kutoka Rwanda. Amesema Huda aingie hata robo kwa Tanasha Donna kwa namna ambavyo anaonekana sasa hivi. Mange amempongeza sana Tanasha katika muonekano wake mpya ambao anao sasa hivi. Lakini baada tu ya Tanasha Donna kutupia hiyo picha, kuna baadhi ya mashabiki ambavyo kama unajua wamesema kwamba lile tunaloliona kwa Tanasha Donna ni cha mtoto. Kuna umbo lipo kwa mwanadada Zari the Boss Lady ambalo Zari kuna picha mbalimbali pia ambazo amekuwa akiposti hivi karibuni, na hii picha imemwonyesha Zari ameegama na umbo lake linaonekana vizuri kabisa kwa nyuma. Hivyo watu wanasema sawa, Tanasha Donna amejipendezesha, amefanya zoezi la hapa na pale, lakini kufikia umbo la huyu mwanadada Zari the Boss Lady atatumia muda mrefu sana, kwamba Tanasha hawezi kufikia umbo la Zari the Boss Lady. Basi nilivyoona hayo maneno ya mashabiki mbalimbali ambao walikuwa wanamfananisha sasa Tanasha pamoja na Zari the Boss Lady, nikaona isiwe kesi na nikuletee mtazamaji wangu hapa uweze ukatazama hizo picha na kuona ni nani ana umbo asilia na ni nani ana umbo zuri zaidi ya mwenzake kati ya Tanasha Donna pamoja na Zari the Boss Lady. Na ikumbukwe wawili hawa wote wameshawahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, na bahati nzuri kabisa wote wana watoto na Diamond Platnumz. Sasa watu wanasema ni nani bora zaidi katika upande wa umbo kati ya Tanasha Donna au Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady, hiyo picha aliposti siku 3 zilizopita kupitia ukurasa wake wa Instagram na comment zilikuwa ni nyingi sana. Lakini Tanasha amekuja kuposti siku ya jana na ameleta gumzo kubwa sana. Kila mmoja ameweza kuongelea sana umbo la Tanasha Donna. Kwa hesabu ya haraka haraka, watu wengi sana wanaona kama Tanasha Donna ndiye amependeza sana zaidi ya Zari the Boss Lady. Lakini mimi nikaona nisichukue maamuzi ya haraka na nikuletee wewe uweze ukatoa komenti yako yoyote kuhusiana na ishu nzima hii ya Zari pamoja na Tanasha Donna, na unahisi kuna hatua gani ambazo Tanasha Donna amezifanya ili kulifikia umbo kama hili ambalo watu wengi sana wanalitamani kuwa na umbo kama hili la Tanasha Donna. Kiukweli kabisa kuna baadhi ya watu wapo radhi kutoa pesa nyingi kabisa kujibadilisha na kuwa na umbo la Tanasha Donna, lakini Tanasha alichokifanya huenda ni siri yake na watu wengi wanahitaji kujua hiyo ni siri gani. Asante sana, nikutakie siku njema. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD. Hii hapa ni chaneli yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na matukio ya kila siku. Nikushukuru na nikutakie siku njema.